Mkuu wa Mkoa wa Mwanza John Mongella amewataka wakazi wa mji wa Nansio wilayani Ukerewe kutunza miundombinu ya mradi wa maji safi ili mradi huo unaotarajiwa kukamilika Julai mwaka huu uweze kuwa endelevu na kuwanufaisha kwa muda mrefu. Mongella ametoa wito huo wakati akikagua mradi unaotekelezwa na serikali kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa gharama ya shilingi bilioni 10 na milioni 900. Amicus Butunga kutoka Mwanza ana taarifa zaidi.
Mji wa Nansio ulioko wilayani Ukerewe mkoani Mwanza ni mji ambao licha ya kuzungukwa na maji ya Ziwa Victoria, lakini upatikanaji wa maji safi na salama kwa wakazi wake umekuwa ni karaha usio na kikomo. Hali hiyo imesababisha baadhi ya wakazi wa mji huo kutumia maji ya Ziwa Victoria ambayo licha ya kuwa safi lakini si salama kwa afya zao kutokana na kutowekewa dawa ya kuua vijidudu pamoja na kuondoa uchafu, huku wengine wakilazimika kutumia maji yaliyotuama kwenye madimbwi.
Maji kwanza ni machafu, hayana dawa. Tunaenda tunachemsha maji ya shida, sisi hatupati maji. Kwa mfano hapo hivi jana walileta maji kidogo, lakini akameweza akakata. Sasa ndipo unaona tunapata maji mtoni, sasa tunaenda kuuza.
Hata hivyo, serikali katika kutatua tatizo la maji linalowakabili wakazi wa mji wa Nansio inatekeleza mradi mkubwa wa maji safi.
Huu mradi kwa kawaida unaendelea vizuri, umefikia asilimia 92 huu mradi wa maji safi, na tunategemea kwamba ndani ya mwezi mmoja au miwili unaweza ukakabidhi kabisa mradi. Mradi huu umedizaniwa kwamba mpaka mwaka 2025 utaweza kunufaisha wananchi 108,650.
Tulikuwa na tatizo kubwa sana la maji, lakini kwa sasa hivi mradi huu utatuboresha na utaboresha wananchi wote wa wilaya ya Ukerewe kwa hali ambayo tunaiona unaenda vizuri na wananchi watafaidika na mradi huu.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza John Mongella amekagua mradi huo unaotekelezwa na serikali kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 10 na milioni 900 na kuwataka wananchi kuwa walinzi wa miundombinu ya mradi huo.
Wananchi wajitayarishe tu. Serikali yao imeshawafanyia hii kazi kubwa kama ilivyoahidi, lakini wananchi nao wana jukumu la msingi la kutizama ulinzi na utunzaji wa mradi, kwa sababu hiyo ndio changamoto kubwa tunayopata kwenye miradi yetu.
Serikali kwa kushirikiana na benki hiyo pia inatekeleza mradi wa maji taka katika mji wa Nansio unaotarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 2.
Umebakiza siku ngapi ukabidhi?
Nimebakiza siku 33 Kukabidhi.
Kukabidhi. Kwa tukabidhi baada ya siku 33.
Baada ya siku ya 33 na uhakika nitakabidhi.
Fanya kazi usiku na mchana.
Na ndio nafanya kazi sasa hivi, ndio maana na uhakika kwamba mwezi wa 6 tarehe 30 nitakabidhi mradi.
Akiwa wilayani Ukerewe, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ameelezea kutoridhishwa na utekelezaji wa zoezi la utengenezaji wa madawati ambalo ni agizo la Rais John Magufuli.
Mkurugenzi, jambo hili tunachekeana saizi. Tarehe 15 ya mwezi wa 6, mkurugenzi, hautaamini kama ni mimi huyo huyo nayeongea hii lugha leo. Yaani mkurugenzi, tutapanda meli wote, tutaondoka, tutamkaimisha mtu.
Na kuahidi mkuu.
Ni ushauri wangu wa bure huu. Ndio mkuu. Tarehe 15 nawaambia ndugu zangu, lugha tutakayoongea sio hii. Sio hii.
Na sisi tunakuahidi tarehe 15 kama hatujaweza tutakutana njiani. Yaani tutafikisha tu.
Huku zikiwa zimesalia siku 34 kukamilika kwa utekelezaji wa agizo la kumaliza tatizo la madawati nchini, wilaya ya Ukerewe bado ina uhaba wa zaidi ya madawati 32,000 sawa na asilimia 61 ya madawati yanayohitajika. Amicus Butunga, TBC, Ukerewe, Mwanza.